Na ajuza wa miaka 75 amejipata katikati ya mzozo wa ardhi katika eneo la Pangani hapa jijini Nairobi.
Na Veronica Mihari anadai kuwa watu wenye ushawishi mkubwa serikalini wamepanga njama ya kumtimua katika kipande chake cha ardhi alichonunua mwaka 1977 kupitia mkopo wa benki.
Nyuso hizi zinaashiria yote yaliyotendeka hapa usiku wa kuamkia Jumapili, siku ambayo ni ya ibada kanisani, lakini kuna wale walioamua kutekeleza uharibifu wa mali.
Kuvuja milango, wanatupa vitu ya watu kama takataka.
Ajuza huyu anasema alinunua kipande hiki cha ardhi miaka 42 iliyopita na hajawahi kushuhudia tatizo hadi mwaka 2012 ambapo uvamizi ulianza.
Nikawauliza ni ya nani? Nikaambiwa ni ya 888. Ai, 888 ni akina nani?
Niko na uhakika ule mtu bona fide owner wa hii shamba hapa ni huyo mama. Kwa hivyo tuta make sure tunasukumana ili arudishiwe hasara ya ile imefanyika leo. Wakati ameona ile kitu imefanyika hapa, mama amekuwa mgonjwa kwa sababu unajua ako more than 78, ako 78 years old.
Hata mwenye kubomoa, mwenye anajiita Mustafa, ananitishia.
Tatizo ile iko hapa Kenya ni huko kwa Ministry of Lands. Watu wanagrab vitu na wanaenda huko wanatolewa matitle ingine ambayo ni fake.
Tayari swala hilo liko mbele ya mahakama na Veronica anahoji kuwa uamuzi wa mahakama ungetoa mwelekeo mwafaka kuhusu vuta ni kuvute iliyoko kwa sasa.
Na wakaona ni mama mwenye wanaweza sukuma wamtoe kwa hiyo shamba.
Ombi lake ni kwamba tatizo hili litatuliwe kwa haraka ili maisha yake ya uzeeni yasiwe na panda shuka ya aina yoyote. Mizozo ya ardhi siyo swala geni humu nchini, na kila linapotukia linazidi kutia doa Wizara ya Ardhi, wizara ambayo inajukumika kuhakikisha kwamba utapeli wa ardhi umeangamizwa humu nchini. Steve Shitera, Nipashe Wikendi, kutoka eneo bunge la Starehe.